Kipindi ni Swahilipot Aroma ndani ya Swahilipot FM 91.7 na mimi ni Shufaa Yakut. Niko naye mtoto rangi ya pesa, rangi ya millions mwenyewe, na niko naye hapa, nataka nimpatie nafasi kidogo tusalimie.
Okay, karibu sana katika Swahilipot FM. Kipindi hewani ni Swahilipot Aroma.
Ndio.
Ladha ambazo mbalimbali hujawahi kuzipata, ladha na ladha zake.
Kabisa.
Ya, kwa hivyo mimi niite tu mtoto mzuri au ukipenda Bahati Ngazi, nakwambia tuko hapa mpaka mwendo wa saa 7.
Ehe.
Usiende mbali.
Lakini wengi wanakujua sana wewe ni MC. Wengi. Mimi ambayo pia nikiwemo nilikuwa mmoja wao.
Sana tu.
Lakini juzi juzi nikikutana na wewe ukaniambia mimi unyagoni nishakwenda, sijui nini nishafanya. Ukisikia neno unyago wewe binafsi unalifikiriaje kwenye maisha ya sasa? Maanake mimi sasa mimi wacha ni represent Gen Z. Wanaujua kweli?
Wanausikia lakini hawajaujua.
Kwa maisha ya sasa huwa yamaanisha kama nini? Wadhani yule Gen Z yafikiria unyago ni nini?
Anaona ni kama ni mila ambazo zina taabu nyingi, alafu tena zilizopitwa na wakati.
Zilizopitwa na wakati ndio the word. Wanadhani ni kutesana.
Kabisa. Kabisa.
Tupatie reality.
Okay, nataka tu nimfahamishe msikilizaji na kumtoa taka kwamba unyago ni ngoma. Ni tamaduni ambazo zinatumia ngoma na wari.
Okay.
Wari ni mwanamke ambaye hajaolewa, hajapata mchumba.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo anapitishwa katika kufundwa, anafundishwa jinsi ya kwenda kuishi na mke na mume wake, anafundishwa jinsi ya kwenda kuwa na nidhamu katika ndoa yake, jinsi gani atadumu katika ndoa yake.
Kabisa. Hilo ndilo.
Sasa tunasema huo ndio unyago. Unapewa mikoba, unapewa elimu, kisha baadaye unaambiwa mama ukakae kwa kutulia, ndoa haitaki mbambamba, subra ukawe nayo.
Oh. We, hapo kwenye subra hapo. Hapo ndipo watu hawapataki, lakini hilo ndilo lilotuleta leo. Mimi nataka sana tuzungumzie masuala ya unyago, how it's connected to food. Kwa sababu sana sana tuko hapa kwa ajili ya chakula, lakini mambo mengi sana mimi natamani kujua ni katika mafunzo ya unyago, chakula kina nafasi gani?
Okay. Swadakta.
Kuna vyakula vinavyotumika kama ishara ama huwa ni vya ladha tu?
Safi tu. Kwanza wacha sasa hivi watu wanadeti tu kwenye mtandao, watu wanaonana umo umo, basi mume atoka wapi, akija ndoa inapita.
Yes.
Zamani ni kuvuta nyuma kidogo, ulikuwa unatafutiwa mume.
Ndio.
Na yule mume ukishatafutiwa huonani naye mpaka siku ya ndoa. Bimaana sasa chakula kinaingilia hapo. Kwa hivyo somo yako ambaye ni shangazi lako, alafu kisha mamako mzazi, unatafutiwa bibi ambaye atakufunda experience.
Mwenye experience.
Anaanza kwanza na mavazi, unavaaje kama mke wa mtu, alafu kisha unaambiwa ukifika ukapike.
Yes.
Sio kwamba mume anakuja na samaki mbichi. Nikuulize swali, Shufaa, wewe ukiletewa samaki mbichi, kitu gani kwa akili unafikiria utampikaje?
Yeah.
Kitu cha kwanza.
Unafikiria viungo utamuongeza nini na nini?
Alafu kisha mkaange.
Kisha ni mkaange.
Ehe, sasa yule somo anamfunda mwari, anamwambia kwamba leo mume akija na samaki mbichi, kama huna mafuta ya kukangia, unamchoma na makaa.
Ndio.
Na pia kuna vile unaweza ukamchemsha apikwe.
Oh. Muhimu ni apikwe. Usiseme sina mafuta.
Aha.
Okay.
Alafu kisha unatayarishwa kwamba yule bwana hujeshi naye, hujamjua, hujui anapenda chakula gani, kipi hapendi.
Yes. Kabisa.
Sasa unaambiwa zile siku 7 ambazo utaenda ukaingia kwenye ndoa yako kule, utakuwa unampikia mumeo asubuhi unampikia mahamri.
Ndio.
Ukiona hajala mengi unajua hayapendi.
Hayapendi.
Ehe.
Labda hana appetite siku ya kwanza.
Ikiwa ndoa mbichi wewe uogopi. Kisha mchana unampikia wali.
Ehe. Ndio.
Wali na mtuzi wa nazi au mtuzi wa chukuchuku, hauna nyanya ule.
Kabisa. We.
Sasa ukiona kwamba kakaa vizuri kala mpaka kasema ongeza tena, unajua hii ndio favorite.
Yeye ndo anapenda.
Yes, ushaona.
Okay.
So unafundishwa vyakula tofauti tofauti ili ukitaka kushinda moyo wa mume wako ni kupitia tumbo lake.
Kupitia tumbo lake.
So katika mapishi na kwenye unyago ni kitu cha kwanza, it's a priority. Huwezi kuolewa kama hujui kupika.
Kama hujaingizwa jikoni.
Lazima jiko likuhusu. Kisha unafundishwa aina zote za majiko.
We.
Jiko la kuni, la makaa, jiko la kisasa. Huwezi jua unakokwenda mazingira yako vipi.
Okay. We. Naona itabidi tuanze kuwalipisha. Haya mafunzo tulizo hizi dakika mbili tulizopata.
Umepata kitu.
Mwenyewe anasema ni MC, mwenyewe anasema ni Mwari Mkurungwa.
Mwari Mkurungwa.
Unasema unafanya nini tena?
Hebu achia hapo hapo kwanza.
Haya basi, lakini ni MC ukimtaka katika shughuli zako unajua kwa kumpata. Nataka kuuliza tena mambo ya unyago. Nadhani hayo ndio yalionifurahisha.
Bwana.
Lakini bwana, katika connection with food, kuna yani chakula kina nafasi gani ndani ya yani vyakula vinavyotumika kama ishara?
Oh, yes.
Kwa mfano yani kumfundisha mtu chakula hichi kinaashiria hivi, usimpikie hivi asubuhi, sijui hiki hakifai kuliwa jioni. Kuna vitu kama hivyo?
Vipo na naomba unipe masikizi vizuri, Shifa.
Ndio.
Tukianza na kuku. Kuku.
Ndio.
Yule kuku wa kienyeji.
Kokariko.
We unajua kuku ana nyama ngapi?
Hapana. Najua kifua na mapaja.
Wallahi.
Haki ya mama.
Yule kuku ana idadi ya nyama. Ukishamkatakata, ukimpasua, ukishamkatakata, kuna idadi fulani ya nyama.
4 times 4.
Ushaona? So, kwanza kulazima somo katika unyago utaelezewa kwamba unapoenda kule kwenye ndoa yako umenunuliwa kuku kama kitoweo. Alafu kuku yule kwanza kuna jinsi yake ya kumpasua. Ukishampasua kuna baadhi ya nyama ni za watoto na kuna nyama za watu wazima. Na kati ya hizo nyama za watu wazima kuna zingine huwezi ukamtilia baba mkwe na kuna nyama nyingine huwezi ukamtilia mumeo ikiwa anakula na mashemegi zako.
Okay.
Ushanifahamu?
Lakini ikiwa anakula peke yake?
Sawa.
We.
Kwa hayo na mengi sio muda wake.
Ay. Ngojeni tuvute pumzi. Mmesikia kwanza.
Naomba nirudie.
Kuna za watoto.
Yule kuku. Tukija katika Swahilipot Aroma na unyago na chakula ambacho kinatoa ishara katika ndoa ni kwamba tuanze na kuku kama kitoweo.
ndio
Wewe bibi harusi umenunuliwa kuku na mume wako. Kuku amechinjwa, unamtayarisha kumnyofoa. Ukimaliza kuna jinsi ya kumpasua.
Kumkatakata.
Kumpasua kwanza.
Ndio.
Ukimaliza kumpasua kuna nyama fulani. Kwanza kuna idadi ya zile nyama 13, 14, wewe inacheza hapo. 13 au 14 zikikamilika. Ukimaliza pale unaziweka kwa mafungu. Fungu la kwanza ni nyama za watoto, vijukuu, vitoto vya shemegi yako vinavyocheza cheza, hizo nyama unaziweka pembeni. Kisha kuna nyama za watu wazima, akiwa baba mkwe, mama mkwe, shemegi yako, mumeo, mawifi. Sasa kati ya hizo nyama za watu wazima kuna nyama huwezi ukamtilia baba mkwe.
Okay.
Ya, na kuna nyama ambayo huwezi ukamtilia mumeo akila na ndugu zake.
Ndio.
Labda awe yuko peke yake, we na yeye tu.
We.
Ziko na maana yake. Ni marufuku, ni hatia, mpaka unaweza kuambiwa pack your things and go back home.
Mama yangu.
Oh yeah,
Mama yangu naomba ruhusa. Nenda nikafundishe kuhusu kuku.
Alafu kisha kujibu tena swali lako, kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinamtia nguvu mwenza wako. Ushanielewa?
Ndio.
Tuzungumzie kama prawns, tuzungumzie kama pweza, pweza kuchemsha, supu ya pweza, alafu prawns wale wa kukaanga na mboga za majani, kisha na ugali.
Nguvu tu za kawaida.
Nasemaje nguvu jamani, naomba ni
Nasema nguvu.
Naomba niishie hapo kwa sababu yeye si ndio mtafutaji, baba mwenye nyumba Ya, kwa hivyo lazima ujue ni vyakula gani ambavyo nikimpa anakula anapata nguvu ya kutafutia familia yake.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Huwezi ukapika makoronya ukasema mume alale na makoronya.
Hey, jamani, unani attack.
Utakuwa una fail. Oh yeah. Oh, Oh, nishajua your favorite food, right?
Unani attack. Unani wewe uliniona nikitafuna makoronya.
Team Makoronya, weka mkono juu.
Basi sawa, sikumpikia. Nilikula peke yangu.
Hasa hasa usiku makoronya it's a big no.
Unamlaza njaa.
Unamlaza njaa na yeye ndo anayelipa nyumba, anakununulia ploti, analipa karo.
Maskini we. Maskini.
Unamlishaje makoronya ikifika saa 6 za usiku tumbo lenda mbio.
Basi pole.
Nachoka.
Jamani. Wasema kuna vyakula vya nguvu, hivi vingine ni snacks.
Mpikie muhogo wa nazi, ndizi za nazi, alafu na chai ya mchaichai pembeni.
We.
Kisha pata papa wako pale.
Jamani.
Au ng'onda au pata samaki ule Lazima chukuchuku pembeni.
Kitoweo lazima.
Ukimaliza pale anapata na juisi yake baridi, na juisi sio hizi zenu za madukani.
Za Altonsa.
Mtengenezee vile, ushaona?
Kuchanganya na maji.
Kuna kama breakfast. Utakuta kwamba viazi tamu, alafu kuna kama mkate wa ndizi, unaujua? Sisi huwa tunaita mabumda.
Mabumda nishayasikia.
Ndio huo mkate wa ndizi.
Mabumda, mkate wa ndizi.
Ndizi za bokoboko zile.
Zile zinaiva sana. Alafu zinapondwa kwenye kinu.
Ndio.
Unaongeza sukari, iliki na unga wa mahindi. Unachanganya pamoja. Kisha unachukua majani ya mgomba yale, unayakata, unayachoma choma hivi kwenye jiko kidogo kama yananyauka kidogo. Kisha unaweka kama slice. Unafunga pale na kamba, unapanga kwenye sufuria na maji.
Nishayaona.
Unayatokosa, kisha unaacha yapoe. Yani nakwambia akipiga vipisi vitatu, yeye sawa sana kula chapati.
We.
Anakunywa maji tu.
Naomba nije tupike mabumda.
Mabumda.
Nishayasikia lakini we, kumbe yana process namna hiyo.
Lakini yanatulia tumboni, hakitoki tumboni. Yani hata wewe mwenyewe ukapiga kipisi kimoja, utaulizwa vipi Shufaa leo hutaki lunch? Ah, mimi nasikia tumbo langu linjaa.
Linjaa. Wewe waanze kuniambia congratulations, kumbe mabumda.
Chezea. Mabumda. Yeah.
Kuolewa ni kazi.
Kazi kweli kweli. Hata ndio maana unaambiwa ni chama cha nini? Cha machozi.
Kitoa machozi.
And it's a lifetime commitment.
Haya, kuna ushauri wa kifamilia kuhusu kupika. Mfano vyakula ambavyo vinaweza like kuimarisha mapenzi nyumbani, yani vyakula ambavyo yani kufurahisha, viko kama hivyo.
Ya, vyakula vipo. Na vyakula kama vile ni maandalizi. Kwanza nikwambie Shufaa, kupika ni talent.
Okay, yes. Yes.
Hata ukasomea, kama huna passion, hauna talent, we utakuwa pale mpaka wakoroga tu.
Hawezi. Wakoroga tu, muhimu chumvi.
Ehe. So lazima uwe una kipaji. Ushaona?
Yeah.
Ukiwa na kile kipaji, utajua mimi kuna mchuzi wa mbio. Pika stew.
Okay.
Stew mwendo kasi.
Stew mwendo kasi.
Kama SGR. Njuti.
We.
Nyanya iko lungalunga, kitunguu kiko voi, mafuta yako Swahilipot,
Yes. Maji yako katikati.
Ushaona, lakini kuna mtuzi ambao
mdogo mdogo.
Ushaona, mtuzi ambao unaupika na umakini. Kwa mfano tuchukulie, tukija katika kuongeza na mapenzi, pika supu.
Ndio.
Unapikaje supu wewe? Supu ya mbuzi.
Si unakata kata tomato, kitunguu, nini nini, chemsha.
Hamna. Ushaona wengi majenzi, eh? Ile nyama ya mbuzi anaweka kwenye sufuria, ikiwa mbichi anaongeza na maji.
Na vitu vyake vyote. Ndio.
Vitokote bora vive, anaipeleka tumboni haulizi.
Kabisa, chumvi.
Lakini unafaa uipike kwa mahaba.
Salamu alaikum.
Ikaushe, ikauke, kisha kauka unatia maji nusu glasi. Inatokota, vikikaribia kukauka unaongeza. Unaongeza. Kisha unakatia katia viungo, unamaliza.
Baadaye.
Baadaye pole pole.
Sio kila kitu jagi kopo zima nini.
Kabisa, kabisa. Kisha ile supu unaipakua kwa mahaba kwenye bakuli lile ambalo sio la mgeni.
Asante sana.
Kunavyo vyombo ambavyo unajua hivi
Kuna bakuli la baba.
Bakuli la baba unampakulia pale, unaliandaa kwa mahaba. Sahani inasemaje? Sahani yenyewe inakwambia karibu.
Karibu.
Na bakuli lenyewe la supu linakwambia ujambo, hali gani?
Sio wamtilia tu kwenye sahani nini nini.
Amna, amna, amna.
Kila kitu kwenye sinia, wali mchuzi juu nini.
Kabisa. Alafu nahakikisha kwamba kuna pilipili za aina kama tatu.
Aha. Bismillah.
Pilipili ya ndimu, kuna pilipili ile si kwetu tunaita digba, birimbi.
Digba.
Ile ya mbirimbi ile.
Oh, digba. Digba kwa kweli.
Ya mbirimbi. Alafu sasa kuna
Achague atakayo.
achague atakayo.
Asante.
Pale anakula.
Hayo ndo yanaleta mapenzi.
Yanaleta mahaba kwa sababu akaa hivi anasema ile supu ya jana mimi Shufaa.
Jamani.
Supu ile supu.
Supu kama supu.
Kisha na wewe unavyoipeleka, unavyoiandaa pia kwa mahaba.
Hodi. Mnatusuta huku nje, mnatufokea kwa kweli.
Ujumbe lazima ufike.
Mara watuambie, oh, tuletea dafu wewe. Mnatufokea kwa kweli.
Pole.
Imenikumbusha. Tumepika nini? Tumepika sima ya mhogo, kisamvu na samaki.
Kisamvu, Ndio.
Niambie hii sima ya mhogo na hiki kisamvu si kitu kimoja? Si zote zimetoka kwa mti wa mhogo? Ni kitu kimoja.
Vyote vimetoka kwa mti wa muhogo. Isipokuwa tu tofauti ni maandalizi.
Tofauti ni maandalizi.
Tukisema kisamvu ni majani ya mihogo yaliyochanganywa na kunde mbichi.
Okay.
Unaweza kuongeza mchicha Ukipenda.
Ukipenda.
Lakini majani ya mihogo. Na tukija katika ugali wa muhogo, ni muhogo ambao ulikuwa mbichi, kisha ukashambuliwa, ukakaushwa, ukaanikwa juani, ukakauka, ukapondwa,
Nimekumbuka.
Ukapondwa ama ukapelekwa Ukawaunga.
Ukawaunga. Okay.
Kisha ule unauchanganya kidogo kwa sababu huwa ni mlaini sana.
Kwa hivyo wasema hiyo ndo tofauti ya presentation. Yule wa kumchemshia mumewe mihogo mizima mizima na huyu aliyopika sima, huyu kidogo amejiongeza.
Huyu amejiongeza tena, mbunifu kweli kweli.
We, usiniambie. Kwa hivyo hapo ndipo unaposema tofauti ni presentation.
Kabisa.
Ukishajua kupika unajua yupenda muhogo, sio kila siku muhogo ni ule ule.
Kabisa.
Leo majani, kesho unga, kesho kutwa, muhimu ni ule muhogo.
Ni ule muhogo. Mimi nitakupa mfano, Shifa, kwa haraka upesi tu, sekunde chache. Mimi nimetoka katika familia ambayo hatujajiweza sana. Na nakumbuka nilipokuwa darasa la 5 hivi, alikuwa naenda shuleni, asubuhi hatujanywa chai. Mchana tukirudi kutoka shuleni, unapata mihogo ya kuchemsha. Na tunguja zile wa Tanzania wanaita ngogwe.
Nyanya mbichi.
Nyanya chungu, nyanya chungu zile ama ngogwe.
Wanasema nyanya chungu. Ndio. Ngogwe.
Sasa unakula mihogo na ngogwe, alafu jioni muhogo ule ule mama amejiongeza.
Ndio.
Ampika ugali wa nini? Wa muhogo.
Wa muhogo.
Lakini bado ni muhogo.
Ukifika unaona kitu different.
Ili wanawe msiboeke.
Ndio.
Kipindi hicho baba ameenda kutafuta safari.
Kabisa.
Alafu kesho asubuhi sasa anarauka, anakuna nazi.
Ndio.
Anatupikia uji wa nini? Wa unga wa mihogo. Kisha mchana unakuta kwamba kuna muhogo wa nazi amechanganywa changanywa basi na ndizi.
Oh. Anawafurahisha maisha.
Ili musisinywe.
Ndo hivyo hivyo wafaa umfanyie mume.
Bwana.
Asiboeke, asisinywe.
Maana kipande
Aiye naye leta muhogo daily. Ah ah. Yeye naye leta muhogo daily, mimi ndo nijifanya najua. Wasema lazima niwe creative.
Lazima uwe creative.
Ukikosa kuwa creative mwenzako atajengewa gorofa.
Kabisa.
Wewe wachemsha tu daily.
Sasa kwa mfano uletwa mkunde, mboga ya mkunde hile. Mboga ya mkunde wewe haijaletwa na nyanya, haijaletwa na kitunguu, haina pilipili hoho au pilipili boga.
Ndio.
Unaifanyaje? Kunie nazi.
Oh, usiseme oh, sina mafuta.
Mambo yawe Ukijiongeza vile anasema mke wangu kumbe hapa ana akili.
Kumbe ana akili.
Mama ploti unayo.
Wewe. Ah bana. Nadhani kizazi cha siku hizi wanawake wengi sana wanachukulia poa tu kupika.
Sana sana. Kwanza hawapiki.
Hawapiki kabisa.
Sio eti kupoa, hawapiki.
Wasema noodles na take away.
Take away, delivery.
Tofauti yake na like ile kudumu kwenye ndoa. Wadhani yani kuna umuhimu wote wa kumfundisha mtu like mapishi maalumu ya kumfanya yani tofauti ya yule ambaye hapendi na yule ambaye yang'ang'ana.
Mimi namwambia, nataka niwaambie haswa. Ikiwa uko tayari kuingia kwenye ndoa, umeamua mimi naenda nikawe mke wa mtu.
Ndio.
Jifunze kupika.
Kabisa.
Jifunze kupika.
Whether you like it or not.
or not.
Wow.
Ukitaka kushinda moyo wa mume wako na ndoa idumu, waambie wenye miaka 20 kwenye ndoa wananyosha mikono.
Wewe.
Jifunze kupika, penda jikoni.
Kabisa.
Alafu utaheshimiwa kwenye ndoa yako na hata familia ya bwana ikiwa unajua kupika.
Hata kama una shilingi milioni ya kumletea take away daily.
Yes, lakini jifunze kupika. Na ikiwa umeenda kule kujaribu tu ukayaone, ili ukikaa maskani na wenzio sema hata mimi nishawahi kuolewa lakini kanishinda.
Nishawahi kuolewa.
Basi wewe take away unayo, delivery unazo.
Au sio? Si wapenda biriani ya Amo. Namnunulia biriani ya Amo daily.
Sawa, ya Amo Amo huyo huyo huko huko ambako kwa Amo. Basi ataenda kaulize mpishi nani?
We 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 we.
Ukiibiwa unamlilia nani?
We we Amo. Jamani, ngoja niende jikoni.
Twendeni tupike, tujue kupika. Na ikiwa umeoa mke hajui kupika, kakangu nakushauri. We, manake kuna wakaka wanajua kupika. Mfundishe mkeo kupika.
Unadhani tuweza kuunganisha yale mafunzo ya unyagoni especially kuhusu mapishi na haya ya kisasa? Can we try and make it easy for kwa yule ambaye hajui? Wacha kuna wale ignorant, kuna yule ambaye hajui. Do you think tuweza kuimagine tukaimodernize?
Yeah, it's possible. It's possible.
How can we like tunamweleza vipi mtu kumwonyesha this thing is cute and it's also healthy?
Okay. Let's say for example, jiko la mwanamke ambaye amekamilika, ameolewa, lazima utakutana nini? Kuna vyombo, tuanze na vyombo. Utakuta kuna kifumbu, utakuta kwamba kuna mbuzi. Lakini sasa huyu jenzi wa sasa au wa kileo, mdada wa kileo, Yeye ana blender, ana blend kila kitu.
Blender. Kila kitu.
Nataka ni Sasa mimi nataka nimshirikishe katika culture kwamba nyanya Ulio iblend, kitunguu ulicho kiblend, hoho ulio iblend, ukipika kwenye mchuzi na nyanya iliyokatwakatwa Iko tofauti ladha yake.
Mpaka nazi. Iko tofauti. Ndio.
Ushaona mchuzi uliopikwa na jiko la makaa una ladha yake.
Yes. Asante. Kwanza nyama.
Na nyama iliyopikwa na jiko la gesi ina tofauti.
Asante sana.
Na jiko likipambika lazima tuwe na vile vitu, uteo, tunaona kifumbu, tunaona kikaango cha chuma, lakini wewe kila kitu mashini tu umeweka pale, sijui microwave, sijui oven, kila kitu wewe una blend, mama unarahisisha mambo. Hamna, tunaweza tukapatana mahali.
Kabisa.
Tunaweza kukutana mahali, tukapamba jiko, na tukachanganya kidogo tamaduni na modern.
Yeah.
It sounds good.
Niliona manake kuna wale watajidai kuna aspect ya fine dining. Oh, sijui naeka sahani, sijui naeka sosa, sijui naeka nini. And then nikakumbuka kuna watu wanatumia makawa and it still look cute.
Yeah, sasa let me give you an example. Nani alisema kwamba watu wote wale mezani?
Hakuna.
Kuna ubaya gani tukitandika mkeka tukila kwenye mkeka?
Tuna relax. Vizuri sana.
Hiyo feeling unaionaje?
Tuna relax.
Unajinyoosha unavyotaka.
Chashuka kwanza.
Kivizuri makini tu. Lakini wewe uko mezani pale.
Uko hivi tu.
So namshauri mdada na kaka ambaye yuko kwenye ndoa. Ukila kwenye mkeka ndo pale mnazungumza mazungumzo yenu pale mkekani. Mengi zaidi tuonane Jumatatu.
Wewe.
Ndani ya night shift.
Tukielekea kumaliza, nyumbani kwako ama tuseme kwenu, ni chakula gani ambacho ilikuwa ama huwezi kuacha kupika?
Oh, yeah.
Yaani chakula gani lazima kiwepo?
Na mtuzi wa nazi, ndugu yangu.
On a daily, on a weekly? Nazi ndio muhimu.
Mtuzi wa nazi.
Hata ikawa na samaki na nyama na nini.
Kwanza nikwambie, dagaa, sema wa nazi.
Cha nazi.
Mimi nikisema itikia. Dagaa, papa, samaki, ngisi, katashingo.
Wa nazi. Wa nazi. Wa nazi. Wa nazi. Wa nazi. Wapi kelele ya nazi wewe? Sawa sawa. Nipatie siri moja kwa wasikilizaji wangu. Chakula gani ambapo mwanamke akimpikia mume wake automatically anakumbuka honeymoon?
Chakula gani?
Automatic, yani hata kama si honeymoon unajisikia kama leo ndo bwana harusi.
Aha.
Niende nikampikie leo leo. Leo leo saa 6:57.
Wali na Wali na mchuzi wa kuku wa kienyeji.
Kombe. Okay.
Hapo unamkumbusha siku yake alipoambiwa naam, nimekubali kumuoa Shufaa binti.
Hata nishawahi. Wali na mchuzi wa kuku wa kienyeji.
Yes, lile paja lile.
Mbona huwa hatufikirii? Yapikwa harusini.
Harusini. Maanake Shufaa na msikilizaji nikupe faida. Hata harusi ikawa ya kibabe namna gani, Hiki chakula ambacho tunasema ni kombe, hiyo lazima ale, na wale wote waliooa pamoja na bwana harusi watakula, watasahau kama kuna biri kule nje, watasahau.
Kombe litakuwepo. Wali na mchuzi wa kuku wataujiramba.
Wa kienyeji.
Wa kienyeji.
Asikwambie mtu.
Hiyo recipe yake tunaipata wapi dada? Dada, tunapata wapi recipe?
Itabidi tupike kwenye Aroma kabisa. Itabidi tupike kombe siku moja. Yeah.
Kwa hivyo wasema kama kwa mfano ungeweza kutengeneza menu wewe kama MC wa maharusi na bridal showers na nini, kuku na nazi hawatakosekana.
Kwanza, jamani, Shufaa. Nikwambie nini? I have plenty of content. I don't know.
Uko na ni sawa, nitakutafuta Jumatatu.
Kwa nini nazi? Kwa nini nazi?
Ndio.
Wewe unapokuja kuchumbiwa, watu wa kwa mume wakija wanakuja na kikapu cha uchumba.
Kabisa.
Kikapu cha uchumba hakikamiliki bila nazi.
Kabisa.
Jamani, mwataka mfanyeje mchana huu?
Hizo nazi ninaletewa nifanye nazo nini?
Zile lazima kikapu cha uchumba, lazima kiwe na nazi.
Kabisa.
So inamaanisha kwamba katika ndoa yako, maisha yako ya ndani ya nyumba, baba na mama, wali wa nazi, kuku, nimekwambia kuku ana maana yake. So hicho ni chakula muhimu sana. Usikose. Pika vyote, lakini wali wa nazi na kuku wa kienyeji, mtuzi ulioshikana, usikose. Mpikie akumbuke siku alipokuwa anaambiwa umekubali.
Asante sana.
kumuoa.
Sasa basi, mtoto rangi ya pesa.
Oh, yeah. Naam.
Wewe kama MC, huduma zako tukizitaka tunazipata wapi?
Jamani, mimi kwanza namba yangu ya simu iko kwenye bio, katika ukurasa wa TikTok. Kwenye Instagram ni Bahati Ngazi, hapo chini mtoto rangi ya pesa.
Kabisa.
Kwa hivyo wewe unanivutia waya, nafanya kitchen party, nafanya begi party. Tunapomtoa bwana harusi tunampa habari yake.
Ala, pia yeye ana habari zake.
Tunampa tu kavu tu.
Kabisa, live.
Kabisa bila chenga. Nafanya bridal shower ambapo kwamba ni only ladies. Ya, tunazungumza mengi.
Naomba unialike na mimi hizi shughuli. Nije nijifunze.
Kabisa. Alafu kisha pia kama kuna mwari ataka kuchezwa, tunakuja tunakucheza. Lakini reception parties, birthday parties, corporates, mimi niko all round. Unavyotaka ndo nataka.